Sasa kuna hii swali moja nataka kuuliza. Kwa nini inasemekananga matajiri wako na wasichana wengi sana? Nataka kujua kama hiyo relationship unaweza maintain ukiwa na bibi na uko na wasichana nje.
Well, mtu sio wasichana wengi sababu ako na pesa anakuwa na wao. Kitu ya kwanza nini, nyuki lazima ifuate asali. Sasa ile kitu iko wasichana wanafuataga hao watu wenye wako na pesa, sababu kusema ukweli, wanajua mtu akienda nyumbani maybe kwake kutanuka kitunguu ama atapata maziwa ya mtoto, na maybe sio lazima tukue urafiki na huyo msichana, sababu unaona kama mimi napatianaga mawaidha kwa social media, hata siku hizi naona kama nitaanza kulipisha, na maybe msichana anataka mawaidha kweli. Sasa nitamnyima mawaidha? Mawaidha inanyimanagwa na mawaidha umepewa na Mungu, that wisdom, ukuwe unakazo watu kweli. Shida ni kuwapatiana mawaidha baya, lakini kama watu wanani, kama mimi unaweza kunikuta nikiwa na watano kwa meza, na sio kumaanisha tuko urafiki, ni vyenye maybe wanafuata mawaidha. At least mtu akikuja kwangu lazima akunywe ile soda ya orange, ile ya Fanta, mtu lazima akunywe maybe kamaziwa. Of course hata kukaa na mimi tu, unajua mimi mwenyewe kukaa na mimi hiyo peke yake bado ni privilege. So wasichana si matajiri wao wanafuata, ni hata hiyo esteem yao ikuwe juu, sababu matajiri nao si rahisi kuwapata. Ile kitu ingine, kukaa na wasichana kwa meza moja na kukaa na wanaume kwa meza moja, ni gani yenye inaweza kuwa na manufaa? Mimi kwangu ni wasichana, sababu wacha nikwambie, wasichana ni wazuri, na ukienda kwa kampuni zile kubwa unakutana hata wakati ya Kenyatta kulikuwa na budget yenye ilikuwa imetegwa ya entertainment ya Kenyatta aentertainiwe na wamama. Ile dashi ilikuwa inafanywa hivi, hiyo dashi it was an entertainment. Wacha nikuambie kitu, kama mtu kuko na biashara yoyote yenye anafanya, you never separate your success from the relationship with the people and the society, na the people ni hawa watu. Sasa nikuulize wewe, mimi kushika hawa watu kiande ndio unaniambia ati nafuatwa na ladies na vyenye ni wasupu? Mimi kwangu kuonelea mtu akiwa na pesa lazima afuatwe na hawa watu, sababu unajua nasi wanaume tumeumbwa tukiwa nini, na sio kumaanisha mtu hana family na mtu hajakosea na mtu hajatupa bibi, sababu maybe hao wasichana you are just with them for an entertainment purpose na kugemia metha gwĩtagwo atĩa? Kugemia metha, to decorate the table ikae poa. So siku ingine don't mistake ati mtu sababu umemkuta na wasichana ati ni washerati. Kwanza unajua pressure yenye iko round hii. Karash, sisi karash.
Kabisa.
Asante.
Naelewa.